أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. قال الإمام الصادق صلاة الله وسلامه عليه: إن الله عز وجل لا يستجيب دعاء بظهر قلب ساهن، فإذا دعوت فاقبل بقلبك ثم استيقن الإجابة. إن الله عز وجل la yastajibu doaa sahin faidha da'awta faqbil biqalbika thumma stayqin alijaba. Maneno mazuri. Alimamu Sadiq salatullahi wasalamuhu alayhi anasema kwamba hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yastajib dua bidhahri qalbin, yani hajibu maombi mtu ambaye anazungumza tu juu ya ulimi wake, anazungumza tu juu ya mdomo wake, anazungumza tu kwa mdomo, walakin moyo wake umepotea, moyo wake haupo pale anapoomba. Faidha daauta, pindi utakapomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faqbil biqalbika, mwelekee kwa moyo wako. Faqbil biqalbika thumma stayqin alijaba, kisha kuwa na yakini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujibu maombi yako, kuwa na hakika kwamba hichi unachokiomba Mwenyezi Mungu atakitekeleza, kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Quran, akimwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, akimwambia kwamba watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, waambie kwamba mimi nipo karibu, fa inni qaribun ujibun da'wata da'i idha da'ani. Waambie kwamba mimi nipo karibu na najibu maombi ya mwenye kuomba pale atakaponiitikia mimi. Atakapomuitikia Mungu kwa nini? Falyastajibu li waliyuminu bi. Sharti ni hizi mbili, waambie kwamba wanijibu yale ambayo mimi nayataka. Falyastajibu li, waniitikie mimi kwa yale mambo ambayo nayataka, yale niloelekeza. Mwenyezi Mungu ametutaka tufanye mambo, ametufanye mambo ya kheri, tuache mambo ya shari, basi na tumwamini yeye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atapokea maombi yetu. Al-Imamu Sadiq anatuelekeza hili, anasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapokei maombi yanaombwa tu kwenye ulimi, hali ya kuwa yule muombaji hana moyo wake hauko kwenye yale maombi. Anasema kitu ambacho hakiko ndani ya moyo wake, kitu ambacho hakiko ndani ya hakimshughulishi ndani ya roho. Huko kwenye roho kuna mambo mengine ambayo anayategemea. La yastajibu dua bidhahri qalbin sahin fa idha da'auta faqbil biqalbika thumma stayqin alijaba. Waqala alayhi salam li ba'dhi ashabihi idha da'auta faqbil biqalbika, utakapoomba elekea kwa maombi kwa moyo wako wote, umwelekee vizuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa unayakini kwamba atakujibu maombi yako. Hapo ni moja katika masharti ya kukubaliwa maombi yetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.